Mabadiliko ya tabia nchi ni ongezeko la muda mrefu la joto la wastani la dunia ambalo husababisha kubadilika kwa mfumo mzima wa hali ya hewa. Mabadiliko haya mara nyingi matokeo yake huleta athari hasi katika jamii kama vile ukame, mafuriko, kuongezeka kwa hewa ukaa, kuanguka kwa theluji na kadhalika. Mabadiliko ya tabia nchi ni miongoni mwa changamoto kubwa zinazoikumba jamii na dunia kwa ujumla, ambayo husababishwa na mambo mbalimbali ikiwemo kukata miti, uchimbaji wa mawe na mchanga, uvuvi haramu na mambo mengine. Kutokana na shughuli maalumu anazoendelea kuzifanya mwanadamu, ama kwa kufahamu au kutofahamu, husababisha athari kubwa kutokea katika jamii mbalimbali duniani kote. Athari zinazoendelea kujitokeza duniani, nchi mbalimbali hupiga marufuku baadhi ya shughuli hizo pamoja na kuchukua tahadhari juu ya tatizo hilo. Miongoni mwa jitihada hizo ni pamoja na kupanda miti katika maeneo ya wazi, jambo ambalo linaweza kusaidia kupunguza kasi ya kutokea kwa mabadiliko ya tabia nchi. Mradi unaomwezesha mwanamke kiongozi pamoja na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ZanAdapt, unaofadhiliwa na serikali ya Canada, unaosimamiwa na Jumuiya ya Uhifadhi wa Misitu Pemba CFP pamoja na Jumuiya ya Kimataifa ya Uhifadhi wa Misitu CFI kupitia Jumuiya ya Waandishi wa Habari Wanawake TAMWA, una malengo ya kumnyanyua mwanamke sambamba na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Wanawake wa Kambini Mchanga Mdogo, wilaya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, ni miongoni mwa wanawake wa mfano katika masuala ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, ambapo wameamua kwa makusudi kupanda miti kwa ajili ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi sambamba na kujipatia kipato. Makala hii itawaangazia changamoto wanazokumbana nazo wanawake hawa katika harakati zao za kupanda miti na kutunza mazingira. Hawa hapa ni miongoni mwa wanawake wanaopanda miti katika shehia ya Kambini Mchanga Mdogo.
Changamoto tunalokumbana nalo katika zoezi hili la upandaji miti kwetu, kwanza ni wafugaji. Wafugaji wanatufungia ng'ombe ndani ya hayo mashamba ambayo tunapanda hiyo miti. Ukipanda leo, ukiondoka kesho, ukirudi huo tayari ushaliwa, haupo tena, hauna kiale. La pili, kulingana na tabia ya nchi, mvua zinakuwa na muda mrefu kupita, kwa hiyo unaweza ukapanda miti mpaka ikafa, ukaamua kupanda kwa mara nyingine. Changamoto nyingine ni wizi wa kisiri. Yaani wewe utaondoka jioni hapa, ukija asubuhi miti mitano sita ishakatwa.
Changamoto tunazokumbana nazo ni kutokana na ufugaji. Ufugaji wa ng'ombe wanatuharibia, wizi, hata changamoto katika maji.
Tupate maji hasa kwamba mashamba yetu sisi yako juu mkavu kabisa na maji hayapo karibu na mashamba yetu. Kwa vile hilo ndilo hasa linalotukwaza zaidi kwenye mashamba yetu. Wengine wako karibu na maji, lakini sisi wengine hatuna maji. Na tulielezewa kwamba tutapata maji, tutapata vitendea kazi, tutapata viatu, tutapata mapaulo, tutapata nini yale mapanga, yote hatujapata.
Changamoto kubwa kwanza ni maji, na ndicho kikwazo ambacho kwa tuseme kitaturudisha nyuma au kinanirudisha asilimia kidogo, kwa sababu bila ya hiyo miti kupanda, kwa sababu tunaipanda sasa, si kwa sababu tunaiendeleza. Kwa hiyo natakiwa kwanza kuwe na mazingira kabla ule mti haujakuwa pale chini unakuwa kuwaje. Kwa hiyo changamoto zetu kubwa kwenye mashamba yetu ni maji.
Ikumbukwe kwamba suala la kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi yanaweza kutokea sehemu tofauti ikiwemo angani, baharini na hata nchi kavu. Mfano, kwa upande wa bahari, maji hupanda juu na kuharibu makazi ya watu pamoja na vipando vyao, maporomoko kwa upande wa nchi kavu na kuongezeka kwa hewa ukaa katika tabaka la anga, jambo ambalo linaweza kuwa hatari kubwa kwa maisha ya binadamu. Kutokana na athari hizo, ni vyema jamii kutunza miti ikiwemo ya baharini na nchi kavu, sambamba na kuacha tabia ya kukata miti ovyo kwa lengo la kuilinda hewa safi iendelee kuelea katika tabaka la hewa. Bakari Suleiman Juma ni katibu wa kamati ya mazingira ya shehia Kambini.
Anaelezea malengo na mikakati ya kamati kwa wanawake wa shehia hiyo.
Mchango kwa kamati kwa wanajamii hasa akina mama, kwanza ni kutoa elimu na kuacha kutegemea msitu kama sehemu ya kujipatia kipato. Lakini mradi kama mradi na uhamasishaji wa kamati, maanake tutaanzishwa miradi mbalimbali, shughuli mbalimbali za kufanya ambazo zitakuwa zinaongeza kipato kupitia kamati ambazo zinaanzishwa hii sasa hivi. Mikakati yetu ni kuhakikisha kwamba tunarudisha uoto wa asili, lakini pia pamoja na kuhifadhi mazingira na upandaji wa miti, lakini pia kutakuwa na masuala mbalimbali mule ya kujiongezea kipato. Kwa mfano, tunapatiwa miradi hii, tutakuwa tunawezeshwa katika kufanya shughuli mbalimbali za kujiongezea kipato na kuacha kutegemea msitu kama ndio sehemu yetu ya kujipatia.
Lakini je, suala la mila na tamaduni katika maeneo yao linasemaje juu ya suala hili kwa upande wa wanawake hawa?
Shughuli za mila na utamaduni tulikotoka, kwanza tulionekana kwamba labda wanawake si watu wa kushiriki katika masuala mbalimbali hasa ya kijamii, lakini kwa sasa tumeanza kuona mabadiliko kwa sababu tumehamasisha watu mbalimbali baada ya kupatiwa sisi mafunzo, lakini na pia kuwapatia mafunzo wanajamii, yani kuondokana na ile dhana mgando kwamba mwanamke si wa kufanya kazi, labda mwanamke si wa kumiliki hichi na hichi. Yale mawazo yale ni mawazo mgando ambayo kwa sasa kama kamati tunapambana kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba elimu hii inawafikia wanajamii wote, hasa akina mama, kuondokana na dhana potofu ya kwamba mwanamke si mtu wa kushiriki katika shughuli za kimaendeleo.
Kwa kulithibitisha hilo, Bi Mwashamba Ali Alawi, mkazi wa Kambini, anaelezea faida alizozipata kupitia kilimo cha aina hii.
Kwa kweli suala la upandaji miti kwa shehia yetu ni suala ambalo limezoeleka. Watu washawahi kupanda miti, washavuna karibu mara chungu mzima. Kuna mashamba hasa ya miti ambayo yametengwa, yako huko karibu na pwani huko mbele, ukienda mbele huko unayakuta. Kwa hiyo mavuno tuliyovuna kwa mara ya mwanzo tulivuna mavuno ya shilingi 640,000. Kwa mara ya pili 440,000. Kwa mara ya tatu 340,000 na kwa mara ya nne juzi tu 270,000 ya kumalizia.
Kutokana na umuhimu wa upandaji miti kwa wananchi hawa, hebu na tuangalie kwa upande wa wadau wana mikakati gani ya kulinda na kutunza miti ili kuhakikisha mazingira yanaendelea kutunzwa na kuleta tija kwa wananchi na kwa maslahi ya sasa na ya baadaye.
Sasa kama kishakuwepo wewe inakuwaje tena umepata nguvu ya kukiondoa wakati utakiwa Mwenyezi Mungu kaumba hivi ili vikusaidie wewe kwenye maisha? Kwa hiyo miti na mambo yote kayakuta, na utaratibu wa kuendeleza upo. Kisichoota kwa mbegu yake kinaota kwa kigogo chake, kinaota kwa tunda lake, kinaota kwa mzizi wake. Wewe hata moja katika hilo unakaa miaka 60 70 ya kuishi hapa, hata mti mmoja upande, unategemeana na wewe utakiwa upande kwa utaratibu uliopo ambao hauna gharama. Ni kuchukua mbegu kwenda kayatika, Mwenyezi Mungu analeta rehema zake na kuwa. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kuendeleza. Wewe unatumia, ukatazi kutumia, lakini sasa kutumia wakati unaendeleza, hutaki kuendeleza. Unapingana na miongozo ya kiserikali ya nini, lazima ushughulikiwe.
Wa mazingira, jitihada zetu kubwa kwa jamii, kwanza ni kuihamasisha jamii wajue kwamba kukata miti ni tatizo, kwa sababu inasababisha ukame. Mvua sasa hivi tunapata za muda mfupi mfupi, hazina mpango kama pale zamani. Yote hii inasababishwa pengine na ukataji wa miti. Lakini jitihada nyingine tunazochukua sisi, mbali na kuhamasisha jamii wasikate miti, tunapanda miti. Kwa mfano, utakuta baadhi ya sehemu chumvi inakuja mpaka majumbani. Sasa kama inakuja majumbani, kuzuia, tunapanda mikoko ili kuweza isije bahari ikapanda huko juu. Na hilo tumefanikiwa, tunafanya hapa mjini Kiuyu, maeneo yaliyozunguka Kiuyu na sehemu nyingine ambazo zinafikiwa na ile maji chumvi.
Jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar juu ya uhifadhi wa mazingira zinaendelea kufanyika kupitia shughuli mbalimbali za kutunza mazingira. Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba Bi Salama Mbaruku Khatib anasisitiza juu ya umuhimu wa mazingira, kupanda miti, kuitunza pamoja na kuilinda.
Mazingira haya ndugu zangu ni utu. Mazingira haya ni afya. Mazingira haya ni kujikomboa ndugu zangu. Bila ya kuhifadhi bahari, bahari itakuja juu, itapoteza maisha ya watu.
Itapoteza makazi ya watu. Miti hii ndugu zangu itawafaa hata wale ambao leo hawakupanda hii miti. Miti hii itatufaa sisi, lakini na wale wengine viumbe ambao wanaishi baharini ndugu zangu. Lakini pia niwaombe sana akina mama wenzangu, mmetajwa kweli kweli, msikate miti. Mkikata miti mtaleta athari kubwa sana, mtaleta athari ya kimazingira.
Wizara ya Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi nayo haipo nyuma juu ya kuwawezesha wanawake katika harakati zao kwa kuwapatia 4% za mikopo pindi wakihitaji kuanzisha ama kuendeleza miradi yao. Mpango huu unaweza kuwafikisha wanawake pale walipopakusudia kwa kujipatia mikopo hiyo kwa lengo la kufikia pale walipopatarajia. Je, kwa upande wa Wizara ya Kilimo, wanawaunga mkono vipi wanawake kupitia kilimo cha aina hii cha upandaji wa miti? Mkandarasi Idrisa Hassan Abdallah anafafanua mikakati yao.
Katika hili tuwe wazi kabisa, jamii au vikundi vya wanawake vimekuwa mstari wa mbele kuhakikisha uzalishaji huo unafanyika kwa nia njema kulikoni tuseme katika vikundi au jamii za wanaume. Sisi Wizara ya Kilimo tuna vitu vinaitwa KOFMA. KOFMA ni kama makundi ya jamii ambayo yanaratibu shughuli maalum hasa za utunzaji wa mazingira, kilimo. Ni jamii ambazo zimejiorganize ambazo tunazisimamia sisi kama wizara, ukiwemo mchanganyiko wa wanawake na wanaume. Kwa hiyo juhudi hizi za kutoa taaluma za kuwakusanya wakulima tunazifanya sisi Wizara ya Kilimo tukisaidiana na wenzetu washirika wengine wa maendeleo.
Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na shirika la utabiri wa hali ya hewa la Umoja wa Mataifa WMO ya mwaka 2022 inasema kuwa hali ya hewa duniani inaonyesha dalili za kuongezeka kwa hali ya hewa ya dharura ambayo ni pamoja na kuongezeka maradufu kwa kiwango cha kupanda kwa kina cha maji ya bahari tangu mwaka 1993 pamoja na dalili za kuyeyuka kwa barafu kusiko na kifani kwenye milima ya Alps ya barani Ulaya. Kwa mujibu wa sera ya mazingira ya mwaka 2013 ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iliyofanyiwa marekebisho kutoka sera ya mazingira ya mwaka 1992, ina malengo ya kutoa mwongozo juu ya kusimamia masuala ya kimazingira. Lengo kuu la sera ya mapinduzi ya Zanzibar ni kuweka rasilimali za mazingira za Zanzibar kwa ajili ya maendeleo endelevu na usimamizi bora wa mazingira kwa faida ya kizazi cha sasa na kijacho. Kutokana na athari hizo ambazo mara nyingi humwathiri mwanamke, Jumuiya ya Waandishi wa Habari TAMWA kupitia mradi wa ZanAdapt imeamua kutoa mafunzo maalum kwa waandishi wa habari juu ya kumnyanyua mwanamke kiongozi pamoja na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ili iwe ni njia rahisi ya kupunguza majanga hayo.
Tunataka kwamba waandishi wa habari tunawafunza, tunawajengea uwezo kuandika zaidi habari za mabadiliko ya tabia nchi, lakini katika kipengele cha wanawake na uongozi, kwa sababu umefanya utafiti na tukagundua kwamba nafasi za wanawake bado, habari za wanawake bado zinaandikwa kwa kiasi kidogo mno kuhusiana na uongozi katika masuala ya climate change, lakini wao ni waathirika wakubwa yanapotokea mafuriko na majanga mbalimbali yanayohusiana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Hivyo tutatumia waandishi wa habari kupaza sauti za wanawake wasiosikika, kalamu zao kutoa ujumbe kwa jamii ili wanawake waweze kusema changamoto ambazo zinawakabili katika mambo mbalimbali yanayohusiana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hivyo tunawasihi waandishi wazungumze ili jamii ijue nini ambacho kinawaathiri wanawake katika mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa mantiki hiyo sasa, wanawake hawa wana dhamira nzuri na ni mfano wa kuigwa kwa wanawake wengine na wanaume pia. Kutokana na mwamko huu, wanawake wa kambini, ni uwazi kwamba kupitia mradi huu wa ZanAdapt, asilimia kubwa ya wanawake wanaweza kufanikiwa kupitia mambo mbalimbali yanayoendeshwa na mradi huo.
Tuyahifadhi, tusiharibu, tukiharibu sote tutapotea.
Badala ya miaka 2.5 3 tutaanza kupata matunda yake. Kwa hiyo ni moja ya malengo ambayo kwa tumejiwekea wakati tunapopanda huu mti. Na mtu yoyote ambaye anafanya hichi kitu au kitu chochote zaidi ya kupanda huu mti na kitu kingine, anatakiwa awe na malengo nayo. Kwa hiyo tuliamua kupanda hii miti ili kwa malengo ya baadaye. Kwa hiyo natumaini ikifika muda huo, hayo malengo na manufaa yake yatatimia.
Tuyatunze mazingira yetu, yatutunze, kwani mazingira ndiyo nguzo ya dunia.
Kwa pamoja tushirikiane kupambana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kulinda mazingira, ikiwa ni kuepuka visababishi vinavyopelekea athari hizo, sambamba na kupanda miti kwa wingi ili iweze kuongeza pato la mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla.
Tukiharibu sote tutapotea.